Bodi ya Sukari nchini imeendelea kusisitiza tatizo la sukari limekwisha kwa kuwa tayari kuna hatua za usambazaji wake katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hivyo hakuna sababu ya kuwa na hofu ya upatikanaji wake. Mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Kenneth Bungesi amenieleza hayo nilipozungumza naye.
Sukari kama tunavyosema kipo cha kutosha, kimekwisha kushuka na kinaendelea kushushwa bandarini, na hivi tunavyoongea kuna kingine ambacho kipo tayari kimeingia juzi na jana, na kingine kilichotoka juzi ndio kilikuwa kinaendelea kusambazwa jana na leo. Kwa hiyo nafikiri kama utakuwa umeweza kuzungukia kwa maeneo ya wale wasambazaji wakubwa, utaona hiyo sukari tayari imeshatoka na inaendelea kusambazwa mikoani.
Bodi inaishauri nini serikali katika kipindi kama hichi? Huwa inajulikana wazi kwamba viwanda vinakuwa katika matengenezo. Kwa hivyo serikali angalau ingeweza ikaweka akiba ya kutosha ambao ni toshelezi kuweza kuisambaza kwa mawakala.
Huu upungufu tunaopata sasa hivi ni kutokana na moja, kama ulivyosema kwamba viwanda huwa vinasimama msimu wa kuzalisha kipindi kama hiki kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu unaokuja. Lakini kwa mwaka huu utagundua kwamba kipindi hiki kimekutana na msukosuko wa ugonjwa wa corona ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa hii sukari kutoka kule mahali ilikonunuliwa kuingiza nchini. Kwa hiyo kuna baadhi ya meli katika wiki mbili za nyuma zilizopita zime cancel safari zake ambazo hazikuweza kuja kama ilivyokuwa inatarajiwa. Kwa hiyo ndio sababu unaona kiasi kilichokuwepo ndani ya nchi kikawa kimepungua, na matokeo yake kwa wafanyabiashara ambao tayari walikuwa wanalifahamu hilo wakawa wameanza kuhodhi. Kwa hiyo ikawa inatolewa kidogo kuliko kiwango kilichokuwa kinatakiwa katika soko, na matokeo yake ndio bei zikaanza kupanda.
Sasa janga hili liko maeneo mengi tu duniani la corona. Mtu anaweza akajiuliza kule visiwani Zanzibar bei ya sukari imeendelea kuwa ya kawaida mno tofauti na huku bara.
Zanzibar inategemea stock waliokuwa nayo wao, kwa hiyo huwezi kutulinganisha na sisi. Ni sawa na ukisema unalinganisha na sehemu zingine, kila sehemu wana utaratibu ambao wanao. Kwa hiyo sukari ya Zanzibar, sukari ya kwetu, sukari ya Kenya, sukari ya inayopatikana Uganda inategemea na wao maandalizi waliokuwa nayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuvilinganisha moja kwa moja. Lakini sisi tunachosema ni kwamba kiasi cha sukari tulichokuwa nacho kwa kipindi hiki kutokana na kuharibika kwa ule mfumo wa usafirishaji ndio kilichotuletea matatizo, lakini pasingetokea mtafaruku huo tusingekuwa na tatizo hili tulilonalo sasa hivi.
Na mnahakikishaje basi hii sukari inakuwa inawafikia mikoa yote pasi na shaka na ikawa inauzwa kwa bei elekezi?
Tutarajii bei hizo kwamba zivukwe kwa viwango vya bei ambazo zitakuwa bidhaa hiyo inauzwa huko mikoani, kwa sababu bei hizo zimepatikana au zimefikiwa baada ya serikali kuwa imefanya utafiti wa kutosha na kujua kwamba hiyo bidhaa itakaposafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka kufika maeneo hayo, gharama za usafirishaji pamoja na ununuaji haziwezi kuvuka viwango hivyo ambavyo vimekwisha kuwekwa tayari.
Lakini wapo ambao wanalalamika kwamba walishainunua kwa gharama kubwa, kwa hivyo hawana budi kuiuza kwa gharama kubwa.
Hiyo haiwezi kuwa sababu ya kuumiza watu. Kama wao waliuza kwa gharama kubwa, wanatakiwa watuonyeshe hao watu, kwa sababu sisi tumekuwa tukichukua hatua.